Lazima ujue kutofautisha kwamba umesimama wewe au ni Mungu amesema, kwa sababu nabii ana uwezo pia wa kusimama yeye kama yeye. Kama Bwana aishivyo, mvua haitanyesha miaka 3. Sio Bwana amesema, na wala sio Mungu alikuwa amesema hiyo vile, alikuwa amesema mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anaweza akazuia tatizo. Mtu wa Mungu anaweza akasababisha tatizo. Si kama unaelewa hiyo statement? Mtu wa Mungu anaweza akazuia tatizo, na mtu wa Mungu huyu nabii anaweza akasababisha tatizo kwenye maisha yako. Kitaka sema amina yenye nguvu zaidi, wale wenye wito ndani yao, sema amina yenye uwezo. Kwa hiyo sio tu kwamba tunaenda tukiwa wapole sana, tunaweza tukakusababishia majanga kuliko hata mchawi. Na hiyo hujaelewa. Siku moja mtu wa Mungu akasema hivi, kama watakufa kifo cha kawaida, Mungu hujaniita. Nataka ardhi ipasuke, wazame wakiwa hai na familia zao. Ardhi ikafunguka, familia ya Kora pamoja na waasi wenzao, alafu ikafunika. Yaani unaenda kuzimu huko unalia, ni chembe huko unaenda. Mtu wa Mungu anaweza kusababishia matatizo na anaweza akazuia matatizo. Anasikilizwa pande zote mbili. Ndio maana tunahitaji Yesu akawaambia, hamjui roho mlionayo. Jamaa walitaka washushe moto kwa sababu tu wamehubiri watu hawataki kuokoka. Okokeni, watu hawataki. Wanasema tuagize moto. Yesu akawaambia, tafadhali, mwana huyo hakuja kuangamiza, kuja kuokoa. Kwa hiyo tunapofika kwenye ukuzi huo tunaweza kuvumilia sasa hapo kwa wapole kidogo. Lakini asikuchezee mganga wa kienyeji. Nasema asikuchezee mchawi. Asikuchezee mganga wa kienyeji. Nasema asikuchezee mshirikina. Asikuchezee mfuga majini. Na Mungu akakutumia kwa uzito. Matendo ya Mitume 13. Walipokwisha kupita, mstari wa 6, katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Mtu mmoja mchawi, alafu nabii wa nini? Wa uongo. Sasa ndo nataka ujue kwamba wewe mtu wa Mungu unaweza ukamsababishia mtu madhara. Mchawi alafu anajiita yeye ni nabii wa nini? Wa uongo. Sikiliza kwa makini. Myahudi jina lake Bar-Yesu. Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio, kwa sababu waganga mara nyingi wanawateka sana viongozi. Manabii wa uongo uongo wanawatekaga sana watu wenye nafasi nafasi, maana wengi wao hawapendi ukweli. Wao wanapenda kudanganywa. Paulo mtu mwenye akili, huyo liwali, yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikiliza neno la nani? La Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiyo Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia nini? Akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila, uovu wote, yani uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuipotosha njia ya Bwana, njia za Bwana zilizonyooka. Basi mtu wa Mungu amekasirika. Basi ukisikia hivyo ujue mbaya, ujue mbaya. Si kama unaona hapo anasemaje? Basi ehe, angalia, ehe, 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 mara ehe, ehe, ehe. Kwa mtu wa Mungu ni mtu hatari sana akigeuka. Usipende kukasirisha mtu ana Mungu, inaweza ikawa mbaya.
Ndio anasema usichezewe kule na waganga na wachawi. Si kama unaona vizuri? Kuanzia hapo akawa kipofu. Kwa hiyo ujanja wote ukaisha, akaanza kutafuta mtu wa kumshika mkono. Na Biblia imenyamaza. Pengine ndio ilikuwa mwisho wake. Mtu wa Mungu ni hatari sana. Kwa hiyo usichezewe kwa jina la Yesu. Achana na hiyo. Nina kazi leo ya msingi sana kuhusu maisha ya baadhi ya watu, hata kama sio wewe. Kuna watu ambao wanatembea katika uvuli wa mauti na kuna watu ambao walishachukuliwa. Kuna watu waliochukuliwa. Inasema akanichukua katika